Ni ufa ama ni nini?
Hiyo yenye inaekangwa kwa boot.
Kwa boot. Mtu akienda road trip.
Sabufa.
Eh. Ile ya content creator ya kuclout chase.
Okay, haya, sawa, iko sawa. Sasa sawa, tulia tulia, Lucy. Sasa kuna issue hapa. Hii kaswende, dawa ya kaswende ilikuwa gani?
Ilikuwa dawa tulisoma,
Ilikuwa liquid gani?
ilikuwa ya liquid na ilikuwa ya maji inakaa kiblack hivi.
Ukiweka kwa kifuniko ni black. Unika waliisahau kwa gari.
Sasa mwenye aliendea hiyo gari huyu alikuwa amebebwa nyuma, mi ni mtu wa moshene, so nilikuwa hapa mbele. Nikamuuliza, he, na hii dawa ni ya nini? Akaniambia hata mimi sijaiona, we tugugu. Kugugu tukaona ni ya kisonono, lakini hapo side ilikuwa imeandikwa sijui nini bacterias
Anti something, anti something bacterial something. Iko kwa kachupa ka black.
Tumefanya aje?
Iko kwa kachupa.
Mumesema mle
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
For how many days? Hawana network.
Nimebaniwa.
Hawana network. Okay.
Nimebaniwa hadi April date 13.
Nimebaniwa. Ona Koro.
Nimebaniwa hadi April date 13.
Mute alafu unmute. Mute then unmute. Mute alafu unmute. Haya, unmute. Unmute sasa. Wa, ni kumoto manze. Wa, ni kumoto manze.
Koro.
Wa, ni kumoto manze.
Koro.
Enda WhatsApp.
Koro.
Hebu enda WhatsApp rudi. Wako na echo mbaya sana. Enda WhatsApp. Alafu mrudi. Wa. Nataka kuwauliza question one by one. Mnaniaminia? Wangapi wananiaminia? Sema hi. Wachana jina yangu. Hata Samira anaitanga Koro. Wangapi wananiaminia? Sema hi. Sawa. It is time kutofautisha mbifu na mbichi. Kujeni juu. Wacha nikae vizuri. Oh, mko sawa?
Eh, tuko sawa.
Haya, sasa
Aha.
watu wanasema mmelipwa.
Aha.
So nataka mkuwe honest.
Sisi hatujalipwa Koro, hata tujui Samia hivi na macho, hata hana banta.
Hakuna mtu mwenye amenilipa Kolo. Hakuna.
Okay, haya. Wewe uliendea gari yako, right? Yes or no?
Yes.
Uliendea hiyo gari aje? Kifungu gari ulitoa wapi?
Tulitumana.
Tulitumana. Hata tunaweza kuonyesha message.
Hatungeenda. Singeenda juu nilivunja vitu ningegongwa vibaya sana.
Tulituma kwanza askari akaenda akatuchukulia.
Ulituma nani?
Na mwenye aliendea ni askari. Hata anaweza kuja ajiongelelee.
Okay, sawa. Tuendelee vizuri.
Alituandikia message, ona Koro, alituandikia message akasema, sikujua mnaweza nifanyia hivyo, ukujie hii magari yako ama nipasue. Najua alikuwa amenunua redio, alikuwa amecontribute za redio, akakujia akatoa redio yake akaacha, akabeba redio akaenda nayo.
Gari ikaendewa.
Umeelewa? Gari tukaendea.
So, gari mzima tu kitu walikoribu ni redio.
Hata si redio, ni ile speaker.
Ile yenye ukiweka kwa gari inadunda hivi. Ufa. Ni ufa ama nini?
Hiyo yenye inaekangwa kwa boot.
Kwa boot. Mtu akienda road trip.
Sabufa.
Eh. Ile ya content creator ya kuclout chase.
Okay, haya, sawa, iko sawa. Sasa sawa, tulia tulia, Lucy. Sasa kuna issue hapa. Hii kaswende, dawa ya kaswende ilikuwa gani?
Ilikuwa dawa tulisoma,
Ilikuwa liquid gani?
ilikuwa ya liquid na ilikuwa ya maji inakaa kiblack hivi.
Ukiweka kwa kifuniko ni black. Unika waliisahau kwa gari.
Sasa mwenye aliendea hiyo gari huyu alikuwa amebebwa nyuma, mi ni mtu wa moshene, so nilikuwa hapa mbele. Nikamuuliza, he, na hii dawa ni ya nini?
Akaniambia hata mimi sijaiona, we tugugu. Kugugu tukaona ni ya kisonono. Lakini hapo side ilikuwa imeandikwa sijui nini bacterias,
Anti something, anti something bacterial something. Iko kwa kachupa ka black.
Tufanya aje?
Iko kwa kachupa.
Mumesema mle Google jina ya dawa, si ni kweli? Mnaweza enda kwa Google history. Anything ume Google kwa simu yako huwa inakuwa na history ya Google. Mnaweza enda kwa history mtafute jina.
Ndio hii simu inatumika.
Ndio hii simu inatumika. Tutakutumia mpaka jina.
Simu ime Google ndio hii. Ndio hii yenye tuko nayo live.
Ona, na Koro mwache kusema tumelipwa juu mpaka Kacha ameingia live ametuchamba.
Ah, hatujalipwa, ameingia akanichamba.
Yeye alikuwa amelipwa.
Atulia, tutafika hapo pole pole. Unajua tukiongea pole pole ndio tutajua pole pole tu tutafika hapo, sawa?
Oh.
So wewe okay, Aira ulikuwa unaishi wapi before uhamie kwa huyu na uliingia kwa huyu when?
Nilikuwa naishi kwangu.
Kwako ni penye ulienda kurarua vitu?
Hiyo dawa tulitupa
Hapana, before nianze kudate na Culture tu, before nianze kudate na Culture nilikuwa nakaa kwangu. After Culture amekuja Nairobi.
When was that?
Eh?
When was that?
Tumekaa, tumedate for long. Tumekaa kaa.
So okay, ndio kuna kitu nataka unielezee. Ndio uende kuvunja vitu. Ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi wapi that is?
Na yeye, nilikuwa naishi na yeye.
Oh, kwa hiyo nyumba yenye umevunja vitu.
Sasa hiyo siku hakukuja, alienda kalala kwa hiyo Sabrina. Nikaona wameanza kupost video wakikisiana, mimi huku hajaniambia kama tumeachana.
So hiyo nyumba vitu ulirarua leo ama ni siku gani umerarua hizo vitu?
Ilikuwa jana juzi juzi juzi
jana kukikucha.
So mlirarua vitu juzi.
juzi on Friday.
Na wao ndio wamerealize vitu vimeraruliwa leo.
Mi sijui kama maybe amerudi leo kwake.
Walilia rais jana, si alikuandikia message.
Walirealize.
So after kulia rise hakuna kitu walifanya.
Mimi
Hebu waonyeshe message yenye ulimwandikia.
aliniandikia message ati kenye nimeanzisha nitamaliza. Kenye nimeanzisha ni
Alimwandikia ujue lazima umalize.
umalize. Juu anajua mimi sina fame, mimi siwezi fanya anything. Ndio maana unaona saizi amepost kila mahali, ametafuta kila mahali, kila mtu amepost. Juu mimi siwezi, sina say yenye siwezi ongea.
Na ndio arudiane na Sabrina, mlikuwa in good terms.
Na anajua Sabrina ako na fame, ndio maana pia waliingia na akaunti yake.
Na ndio warudiane na Sabrina. Wewe mlikuwa in good terms.
Very, very in good term. Mali tulikosania ni ilikuwa on Friday mchana. Unanisikiza? Tulikuwa tunatoka garage kutengeneza gari. Akanishukisha kwa KFC, akaniambia kuja hivi tuongee. Nikashuka. Akaniambia wanaenda kushoot na kina Murife. Nikamuuliza hata kama naenda kushoot na kina Murife tunaweza enda tu, mimi naweza kaa. Akaniambia hapana. Walikuwa kuna vijana wawili walikuwa wameongezeka, gari haikuwa inatosha. Nikamwambia ni sawa. Na huko mahali unaenda wako wangapi? Akaniambia ni akina Murife. Nikamalizia juu nilijua ex wake alikuwa juu ex wake alimpigia mapema before hata tuende hiyo garage. Alikuwa ashampigia. Nikamuuliza unaenda juu hutaki niende juu ex wako pia ako huko. Akaniambia eh. Mimi naye nikasema juu sitaki story mingi, nikachukua kifungu nikaenda kwa nyumba. Nikawacha wakaenda huko. Kwenda huko mimi nikaona kidogo kidogo saa 3. Sikuongea na yeye the whole kuanzia saa 7, nilikuja kumpigia saa 3 nikamuuliza uko wapi? Akaniambia bado ana shoot. Nikamwambia hadi saa hizi una shoot, ni sawa, ukimaliza uniambie. Kuingia TikTok na wapata amepost na ex wake wanakisiana, wanasema wamerudiana, sijui love of my life. Mimi nikavaa nguo polepole nikaenda Abanos. Nikaenda kutolea huko stress. Nikarudi nikiwa hai, nikasema mimi nimetoa huyu kijana mali nimemtoa. Amefika hapa ananyonyesha madharau. Hapo ndo hasira ilitokea na hapo ndo nilirarua kila kitu.
No, wewe after kutoka Habanos ulitoka kama kichwa imeshakuwa maji kidogo, ukararua vitu kwa nyumba.
Hapo ndo nilirarua kila kitu.
Na ukafunga nyumba na ukatoka ukaenda.
Nikafunga nyumba, na nikabeba laptop, nikabeba ID na nikabeba DL yake. Nikachukua kifungu vizuri, nikafunga nyumba, nikaweka kia hapo juu, nikatoka nikaenda.
Na
Sikuiba.
Na nini ingine?
Hakuna kitu niliiba. Mi kitu yenye wanasema niliiba guys, sikuiba, nilichukua.
Nini?
Mwache kusema niliiba.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo because ni nini ingine hasa ulitoka nayo kwa hiyo nyumba apart from the laptop?
Vitu zingine zenye nitoka nazo ni zangu. Nilibeba TV, nikabeba keyboard, nikabeba mouse, nikabeba nini ya kuchemsha maji. Mi nakuwa genuine. Kila kitu yenye nawaambia ni yenye nilichukua. Hiyo TV niko nayo, sijauza, niko nayo, iko. Sijauza mahali. Hizo ndo vitu nilibeba.
Okay.
Hakuna kitu kingine yenye nilibeba. Na nguo zangu nikabeba.
Okay, na apart from kuinteract kwa TikTok, kuna pahali mumejibizana na Sabrina?
Hapana, mimi sijawahi ongea na Sabrina Collo. Sijawahi ongea na Sabrina. Leo live ndo nimeona akiongea vibaya, akisema sina kwetu. Ati mimi hata sina mwelekeo, sijui si, ndio maana hawani address juu wanajua hakuna mahali naweza enda. Leo ndo mimi hakuna mahali tushaiongea na Sabrina. Hakuna, hakuna kabisa.
Okay, na juu umejua hapa kwetu tunafanyanga vitu in the right and the wrong way at the same time. Now that uliingia kwa nyumba na ukapasua ukararua vitu ukafanya 1 2 3 4 5, what if huyu a change mind aamue kwenda kuripoti ukujiwe?
Iko sawa tu. Mimi sina shida, hiyo iko tu sawa. Vitu ni zangu. Na akikuja akuje na lawyer wake, kila mtu akuje na lawyer wake. Mimi sina shida. Sina shida kabisa.
Uko na receipt ya nini hiyo kwa hiyo nyumba?
Receipts niko nazo, zingine nilirarua, zingine niko nazo. Mimi ndo nilikuwa naweka receipts, niko nazo.
Okay. Wewe umekuwa on record ukisema kwamba huyu dem ako na kisonono. Yeye ndio alipelekea anapenda kisonono. Rafiki yako ndio namuuliza kisonono mko sure iko ama haiko?
Iko, tuko sure, tuko sure sisi dawa tulipata dawa mzima, hata imefunguliwa imekunyiwa like mara mbili.
Collo tulipata dawa. I wish tungetupa. Tulipata dawa.
Hata tunaweza enda tuitafute, tuliitupa huko nje ya gate.
Sasa hivi wamenini?
Sijui ama iko.
Kama wameirogota ama iko?
Maybe niende niangalie.
Tulipata dawa, tulipata
Tulipata dawa ya kisonono na tudanganyi mbele ya Mungu, true of the living God.
ya kunywa.
Mnaweza itrace?
Sasa maybe twende tuitafute kesho.
Wacha wanaweza itrace na wawaonyeshe.
Aya. What if ni bwana yako ndio alikuwa anatumia hiyo dawa na si Sabrina?
Si mlikuwa mmekulana juzi juzi. Sidhani ni bwana yake.
Mimi tumekaa one week kama hatujakulana. We,
Walikuwa wamekulana juzi na agwa nayo.
Ati walikuwa wamekulana juzi juzi.
Kama wangekulana akiwa nayo wangejikuna.
We, mimi hata sidhani ka juzi hatukukulana. Hiyo juzi ndo tulikosana. Mimi nimekaa one week hatujakulana. Mimi msini sina kisonono.
Okay, so
Wamekaa one week but last time walikulana walikuwa sawa, hakujikuna.
Very healthy.
Very healthy dick.
Bestie anasema mlikulana juzi juzi. So wewe umepima ukapata hauna kisonono.
Mi niko very okay.
Kwa hivyo what is the bone of contention? Sasa issue kubwa ni nini yenye mko nayo?
Issue kubwa ni huyu msichana waache kuingilia huyu demu live. Juu wanamtusi mpaka na kwao.
Juu wanajua mimi
Ati mpaka wanasema mama yake anakalianga mitungi na anaenda kurarua viti. Aachane na huyu msichana, auze kuma polepole. Umeelewa? Kama anauza kuma auze huyu msichana ni mpole sana na ndio maana wanamuingilia.
ndio maana wananiingililia juu wanajua siwezi ongea na sina fame.
Na wanaona hana mtu wa kumtetea. Unaona?
Na wanajua sina fame.
Wanaona hana fame na hana mtu wa kumtetea.
So they can do anything they want.
So anaona yeye matako ni kubwa inamuongoza.
Hata hao ndo wamereport live yangu nimeangushwa mpaka date 13.
Umeelewa?
Uko sure hakuna mtu amewa text pahali kuhusu anything?
Unaona hata nini? Tumetexiwa sijui inajiita nani hapa kwa TikTok wanatutusi.
Hakuna.
Wanatutusi saa hii TikTok.
Hakuna mtu mwenye amenitext mimi.
Lakini hakuna mtu ametutext ati tuharibu jina.
Mimi mtu atanitext aje na sina fame na nijui.
In fact huyu tukiona hiyo video ya kumtusi tulikuwa huko kunaitwa Ruiru.
Tukaona wakimtusi. Huyo alikuwa anaendesha gari kama mwenda wazimu, anauliza tutafika saa ngapi.
Tutafika saa ngapi kwa nyumba niingie live?
Mimi nikamwambia we fanya hivi, wacha kushinda hapo, hata usishinde ukiwa address. Huyo anaitwa nani huyo jamaa huyo mwenye tumekuwa na yeye live, nikamwambia mbona usipigie huyo jamaa umwambie aache Mwiti, umwambie aache kukuharibia jina, anafaa jue story yako na yake.
Asikize both sides.
Huyu akagongesha simu, hata ndio hii iko wapi hiyo simu? Amegongesha akaniambia Rusi, hata siji explain. Nikamwambia ukikosa kuji explain my friend, utashikwa na unaekelewa na utashikwa, na ndio maana akaingia.
Wataniharibia. Ikabidi niingie live.
Juu nimemwambia ukishikwa ujue utaweza kujitetea kwa watu wote wanasema culture ni mzuri.
Acha si mzuri, asiwadanganye.
Umejua shida iko hapa ni it is very important that mnasema hizi vitu na vitu 49 mumesema, 50 of them hazina evidence. Kwa all the 49 things mumesema, 50 hazina evidence. Umejua sasa kuamini
Kama gani?
Ni gani haina evidence Koro? Mnataka aje tuende tuchukue hapo kasusuka huyo msichana tufungue muone kisonono. Koro, kwa nini unatetea huyo msichana? Mbona unamtetea? Mbona unamtetea?
Kidogo mimi naitwa Collins Omondi, ni kwenye Mavila Kayole, mimi ni analyzer. Na umejua tulia, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia.
Hapana, hufai kumtetea Koro kwa sababu huyo msichana ndo alikuwa kwa nyumba.
Hapa Nyamavila huwa naangalia upande zote. Sitaki kuegemea nyinyi ama kuegemea nani. Umejua tunataka kujua ukweli ndio uone tunaegemea wapi, si ni kweli? Hata court
The thing is, Koro, huyu msichana anauzanga nudes na si kidogo, anauzanga hizo vitu. Juu hakuna vile utalala siku mzima na unakula na unalipa nyumba 13,000 Githurai. Umeelewa? Anauzanga nudes na ni sure bet. Umeelewa? Juu hata huyu jamaa mwenye wako na yeye huyo culture, si alikuwa ex wake, aliishi kuambia huyo ati walikosana kwa sababu alipata ametumia mtu nudes. Aliishi kumwambia hivyo. Then saa hii ati anaruka ati juu ameona ako na ufamous kidogo.
Guys, mi najua sina fame. Mimi najua sina fame, but msiniharibie jina tafadhali. Mimi msiniharibie jina, mniache. Na hakuna mtu mwenye amenilipa, mniache. Ningekuwa nimelipwa singeharibu vitu.
Umejua mimi ni mtu napenda sana ukweli. Na at the same time, in as much as tunapayuka hapa online, nataka niwaambie ukweli, mkuwe careful. Sawa? Umejua hizi views ni rahisi sana. Kwanza ukiona that 20,000 people watching you, you can say anything. But ile time you and your relatives will be watching brief judge akiongea, that is where the problem comes in. So nataka mkuwe careful kuanzia saa hii sasa. Sawa? Anything you are talking about, be careful. Because koti haijui viewers ya TikTok. Koti ama police cases hazijui mlikuwa watu ngapi kwa live. Okay? So I want you to be very careful. Kama huna evidence ya kitu usiseme kitu. Kama huna kitu, because TikTok tulia kwanza, msichana mdogo.
Nayo
Tulia kwanza nikuelimishe. Mimi nimetoka kwa jela juzi, so wewe tulia.
we, na usiniite msichana mdogo, mi najua kukula hii kijiti na ninafungia we.
Hizi tunasema.
Mi ni msichana mkubwa. Nafungia kijiti bwana.
So kwa hivyo okay, wewe uliona hawa wakidate ama wewe umeingia kwa hiyo ofisi yenu aje?
Nani?
Mimi ndo nafaa kujibu ama?
Nauliza huyu kama anajua mlikuwa mna date ama yeye amejua jana.
Mimi si niliishi kwenda kwa huyu. Hebu angalia kwa video zangu uone. Nimeishi kushoot na hawa.
Video zake ni kwangu kila saa.
Video zangu nachukulianga kwa huyu demu.
Anajua everything. Mimi umwambie kila kitu wapi.
In fact, hata hiyo siku akikosewa alinipigia simu kabla afanye hizo maneno Koro. Hata naweza onyesha evidence. Akaniambia Rusi, mimi nimefika mwisho. Hata kitu ya kwanza aliniambia, alikuwa ameniambia ati anaweza jiua. Nikamwambia usijiue, bado uko na future, umeelewa?
Haya, tulia. Tulia kidogo, tulia nani?
Nikamwambia tulia hapo.
Na Naira, mzazi wako anajua ulikuwa umeoa mwanaume?
Hmm? Anajua. Hata wazazi wake wanajua.
Mzazi wake wanajua mlikuwa mmeoana?
Wanajua tuko pamoja.
Okay, na wanajua sasa hivi mnatusiana TikTok usiku wa manane?
La, hawajui.
Okay. Nani Lucy?
Mi situsiani, ni venye sasa wameniongea vibaya imebidi niongee.
Yes, uliza Koro. Na Koro, kuna vile ni kama umetoka live ukaenda ukapewa kitu uwaongelelee.
Lucy kwa hivyo
Sisi tunasimama na ukweli, na kama kisonono iko iko.
ni unaona nani? Lucy tulia, Lucy tulia.
Unaona Lucy, mi nikiwa kwa platform nyingine naweza payukanga, lakini hapa tunajaribu kufuata pole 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 ndio tujue, unaelewa? Tukishajua ndio tunapayuka. Because hata sasa nimeuliza simple. Simu kuna simu nyingine hapo hiyo yenye mnamulika nayo torch. Si iko na the same email kama ya ingine?
Ehe.
Eh, iko na the same email yenye
Ah, hii ni yangu.
Huyo ni ya huyu.
Okay.
Hii ni yangu.
Simu gani mle Google nayo dawa ya
Hii yenye iko live ya huyu.
Oh, huyu ako na simu moja.
Atakutumia. Eh, atakutumia.
Hebu nikwambie Koro, usimtetee.
Sawa sawa. So
Utamtetea mpaka watu waanze kukufikiria maybe ulilala na yeye ukaona una wewe hukujikuna.
We, tulia kidogo, tulia, tulia.
Usimtetee. Hiyo kitu by the way inaniingia sana.
Unaona?
Hebu wacha kumtetea Koro.
Ah, tulia, tulia, tulia kidogo.
Mimi
Mimi sitetei. Ni venye ni venye pahali na reason bado hujafikia.
Mimi siwezi danganya. Mimi nakwambia mimi nalalanga kanisani Koro hata kama natusiana.
Usisikize kidogo. Umejua pahali na reason bado hujafikia. Hapo kwenye niko sasa ndio unakaribia, ndio maana unaona ni kama namtetea. Ile kitu naona we bado uone. So that is the difference. Kitu mimi naona we labda uone from next year. Okay? So,
Ile kitu inanikasirisha Koro, huyu jamaa nilimpigia simu hata before bibi yake ararue hizo vitu. Lakini mi sikuwa najua huyu atararua vitu. Nikapigia Culture simu, nikamwambia Culture, kwani kwako kuko na shida? Nilijifanya sijui ako kwa huyo demu. Nikamuuliza Culture, kwani kwako kuko na shida? Akaniambia dakika moja na kupigia. Na mimi nilikuwa nimesema nitatoka niende kama ni kusort to sort, kama inashindikana ishindikane, kama itaweza iweze. Akaniambia dakika moja na kupigia. Nilipoona dakika moja imekaa na imekaa, nikaamua wacha mimi nimpigie. Kumpigia tena ni yeye alishika simu. Akaniambia, we mara ya hii mbona unaongea na bwana yangu? Unasikia vile aliniuliza? Nikamwambia, oh, sikuwa na ubaya. Nimekwambia nisiwahi kuona umepigia bwana yangu simu. Hivyo ndivyo aliniambia. In fact, hata hizo message niko nazo za nikiambiwa pole, nilikuwa naambiwa na Culture pole ni urevi. Niko nazo evidence zote, akiniambia ni urevi pole. Nikamwambia unasema ni urevi na mlinitusi. Ni urevi gani? Akaniambia kidogo Rusi na kupigia nikwambie vile kulikuwa kunaenda. Tangu hapo ndo alinipigia simu akaniambia hakuwa anajua tuko hivyo. Sasa saa zenye alienda kwa nyumba. But hakuna kitu kama hiyo ati kulipwa. In fact sisi hatujui hao watu wanaweza lipana.
Mi siko kwa mambo zao hata kwanza za kulipa.
Hata kama tumelipwa tuwezi kuwa kwa giza, tungekuwa tumenunua sora ya kuingia live.
Okay, iko hivi, nataka kufanya hivi. Nakupea 1 minute. Shuka, enda piga screenshot ya Google ya hiyo jina ya dawa alafu rudi live. Hiyo siko sawa? Nitakuamini from there. Nitaamini kila na nitakuamini.
Sawa.
Sawa, 1 minute.
Sawa.
Moja kwanza walete dawa. Sitaki niongee, sawa? Si mnajua venye nafanyanga? Tulieni kidogo. Just one second guys. One second akuje na screenshot ya dawa. Si hapo iko sawa comment section? Hapo si iko sawa? Yeah. Because inaweza kuwa ni Abunuwasi stories. So wacha ashuke, atuletee screenshot ya dawa alafu wakuje. Sawa sawa? Yeah. Alafu because they are very innocent as well. Ni kupayuka tu wanapayuka, lakini they are very innocent. But again, kunaweza kuwa na otherwise because na, I know those we are dealing with. You know all these tea tuna serve hapa. I know the origin. That is why nimeona venye nimehumble all of a sudden. Yeah. Because nimepata screenshot ya hapa kitu. Nataka kuwauliza mimi si watafuta waficha. Simuona all of a sudden nimenyamaza, siongei. Nimepata hapa kumbe otherwise. Otherwise. So nataka tu wakuje polepole. Waniambie nimetumia hata mwitio kitu. Waniambie vizuri sana. Ehe, alafu nionyeshe na hii huyu ni nani? Hii jina ni ya nani? Sawa, so tulieni. Tulieni tu. Hawawezi search results wakisearch saa hii it is wrong. Sawa, huwezi Google saa hii, it should be among the let me show you an example in my phone. I hope sikuwa nime search X video kwa Google yangu muone. Hapa. Once you click the search bar, once you click the search bar inakuletea vitu zenye ulikuwa umesearch. Kama mimi I was booking my flight to Kisumu on Wednesday. Nimekuwa nimesearch Jambo Jet. Unaona hapo? Nilikuwa nimesearch Jambo Jet.
I was booking my flight to Kisumu. So hawezi edit, una scroll tu chini hivi. Itakuletea kile kitu umewahi search. Unaona hapa chini zangu. Hizi zote ni vitu nimewahi search, for example. The recent. So hata si kwa history, you just click the search bar like this. Let me go back. Utakuja tu kwa Google hapo una click tu hiyo space ya search hapo. Itakuletea vitu zenye umewahi search. Sawa sawa? Eh. So wacha wakuja hapo Mwiti. Wacha nimuone kama ako hapa. Prince Tala ako hapa. Prince Tala, hebu panda hapa juu, nataka tuongee kama wanaume, tusikosane na tusipigane vita. Sawa? Tusipigane vita. Prince Tala, fungua microphone.
Yes, my brother. Yes.
Bado mko pamoja venye mlikuwa?
Yeah, tuko pamoja.
Okay, so inasemekana kwamba tumefuatilia hii maneno tukapata kwamba makosa iko pande zote.
Huh?
Sawa sawa?
Yes.
Na tumeambiwa ukweli yenye hata tu kwa tunajua kuliko kuhusu Murife, kuhusu culture. Fungua tu kamera. Na inasemekana kwamba huyu msichana alikuwa na right ya kupasua hata akili ya huyu jamaa. Okay?
Aha.
Because anasema one, she owns the house, if not all, but almost all. Sawa sawa?
Yeah.
So amesema TV nini hizo ni vitu alinunua, hata gari ni yeye alinunua. Sawa sawa?
Aha.
Nyinyi mlikuja mkadanganya ati TV ilipasuka, mkatuonyesha TV yenye mumeweka hapo TV fake, na yeye alibeba TV ametuonyesha ako nayo kwake. Unanielewa? Unanielewa sasa?
Kuelewa?
So number 2, nyinyi mlisema kwamba huyo alikuja ni ex girlfriend, mnamuita bitter ex, na amesema walidinyana few days ago, she has been living in that house.
Kuelewa.
Unanielewa? She has been living in that, that is why she is at her friend's place at the moment. So ile ambacho sielewi ni who is saying the truth. Nani anasema ukweli? Because nyinyi upande yenu nilisikia kabla mnishukishe kwa live, nilisikia vizuri. That is why nilikuja nikawauliza. Kama mtu alivunja TV akavunja ufa akavunja paka afya, mbona msiende mchukue OB mseme this is a serious case, sasa tuko na OB na tunahitaji tu msaidie ndugu yetu. Mbona mlikuwa mna insist kwa mchango bila kutaka huyo dem asaidike ama huyo dem ajulikane?
Yeah.
What was the intention? Mlikuwa mna intend kufanya nini?
Aha. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, so niongee.
Haya, unaweza ongea ama whoever is in charge unaweza ongea, nikiuliza baadaye. Unaweza fungua kamera.
Kufungua kamera itakuwa tricky kwangu.
Go ahead.
I just, yeah, mniallow tafadhali, hiyo nimeomba mniallow nisikuje na kamera kwa sababu kitu nataka kuongea ni kitu ambayo itamaliza hii story. Yeah, so Kolo, this story happened to my friend. Culture is my big friend, ni mtu ambaye tunafanya content na yeye, na the reason ambayo ilinifanya mimi niingie kwa hii shughuli ni specifically I wanted to support my friend who is my content creator mate, si ndivyo? So this story happened like this. Huyu dem alisupport Culture, wakakuwa pamoja, ikakuwa ni sawa. Culture pia penye alifika akagrow akafanya nini, wakasupport each other, they were together, like they were dating, they were happy, like they are everything, wako tu pamoja vizuri, but it reached a point where they had misunderstandings. So after having their misunderstandings, that is when Culture opted up to be out of the relationship. So Culture alitoka kwa hiyo relationship.
Okay.
But
When exactly was that? When exact guys, share live na demo TikTok akuja hapa. When exactly was that? We want at least, because you know mambo inaenda mbio sana na we want now to be very categorical ndio tusaidiane. When exactly was that?
Collins, I will answer you that, but allow me to finish all the like kitu ningefai kusema yote. Wacha ni malize kitu nasema, kupeana details. I don't know details to be specific, kitu yote ati ni hii date waliachana, ni hii date.
Okay, now okay, I'm sorry to cut you short, Prince. I'm very sorry. I'm very sorry to cut you short. Niko tu na swali. Culture ni bubu ama amewekwa ICU?
Culture ako na shida ya ulimi. Hata mlimuona kwa live vizuri tu, hata hawezi ongea. Ako na shida ya ulimi na ako na dawa zake hapa. Hiyo dawa ambayo inasemwa ati ni ya kisonono na nini, naweza kuonyesha hiyo dawa saa hii iko hapa.
Onyesha.
Acha nikuonyeshe tu dawa vizuri. Let me show you. Kama hii ni dawa ya kisonono mtuambie. Acha nionyeshe. Dawa ya kisonono yenye wanasema ni dawa ya kisonono. This is the dawa ya kisonono. Ndio hiyo dawa ya kisonono. Hii ni dawa yake ya ulimi. Culture mwenyewe ndio hii, anaweza onyesha ulimi. Angalia, hii ndio ulimi yake. Hii ni dawa yake ya ulimi. Kama hii ni kisonono yenye mnajua, this is the kisonono. Sawa sawa?
What?
Yeah. Okay, let me finish. Let me finish. So after the having misunderstanding kidogo na dem yake,
Okay, hold on, hold on, baba. Kidogo tu, Prince. Compensation, is this the same description tulipewa ya dawa? Si ni kweli? Yes or no? It is the same.
yeah, walete screenshot ya,
No, just hold on. The same description tulipewa. Yes or no? Very fast, very fast, guys. Very fast. It fits exactly the same description, right?
Acha nionyeshe.
Take on it very fast.
Hii bakteria ndio utaumia mdomo bro, tulia, usiongee.
Bakteria ndio hiyo alikuwa anasema.
Ati atulie. Is it the same? Is it the same medicine?
Aha.
Haya, hiyo dawa ukimwaga kwa nini inakuwa black?
Gago.
Ndio ingine, ndio
Walete screenshot yenye wali Google kaa jina sio hii.
Asi, si tumetoa evidence au pia watu yao.
Walete screenshot. Watoe pia evidence, ndio hii evidence yetu.
Please, endelea, please endelea. Conversation, I hope now we are together. That is why I told you tuende polepole tutaelewa ukweli. Now we are together. Haya, endelea, Prince.
Yeah, so kuwao ku have the misunderstanding, Culture hakuwa at a point ya kumwambia dem yake toka kwangu, because he knew very well that huyu lady alimsaidia sana wakagrow pamoja. Manze si ile ya kumwambia ati juu we have misunderstanding toka kwangu ama fanya nini. So after that like venye tu walikuwa pamoja, Culture akatoka tu vizuri akaenda kufanya content yake ambayo walifanya na Sabrina. Then after him returning to the house, ndio anapata nyumba yake iko kwa state mbaya, ilivunjwa vunjwa, ikapasuliwa, ikafanywa nini. Hiyo time Culture alikuwa anafika kwake, tulifika pamoja kuona what was happening on the ground, and then vitu ku happen hivyo, mi nikamwambia Culture, usiguze kitu hapa, let's record everything, this is a police case. Kitu tunafanya ni nini? To record statement, tuandikishe OB, huyu msichana tumpeleke mbele, tusiguze hata hii nyumba. Culture akaniambia hivi, brother, wacha tutulie kiasi, nitulie. So after oh, hii ni evidence ya gari, sawa.
Hii ni gari.
Oh, sawa, sawa, mshikilie hiyo evidence. So after tumeona hivyo, nikamwambia apeleke kwa polisi, akaniambia tulia bro. Nikamwambia ni nini brother, wacha tumalizane na hii kesi ni nini. So sikuelewa reason gani ni Culture alikuwa ananiambia wacha wacha wacha. So after tumekaa kaa baadaye, juu mimi nilikuwa nimeenda shughuli zangu, kurudi jioni Culture akani explainia vizuri, akaniambia manze, huyu dem alifanyaje, alinisaidia, alini uplift penye nilikuwa. So a simple misunderstanding ilimfanya akasirike, akavunja vitu zangu. I made a mistake as a man, unaona, kumkasirisha. So after me kumkasirisha yeye akavunja vitu zangu, I understand her pain kuvunja vitu zangu. So wacha tufanyaje, me as a man, wacha niachie Mungu, nisivunje, nisimfanyie anything, nisimpeleke polisi. So kama nimemwachia Mungu nifanyaje? Nyinyi kama ma friends wangu nisaidieni tu penye mtaweza. Amanze just chala we nichangie, nani nichangie, mimi nirudi back to my feet penye nilikuwa, kwa sababu hapa naanzia scratch. So that's when mi nika opt in kumwambia wacha basi, we hata usipost kwako, mi wacha ni post kwangu, nifanyaje? Niombe mafans wakusaidie. Hivyo ndio Culture alinyamaza na akafanya nini. So hii story ambayo inaletwa kwa live ati Culture amefanya nini, Culture amefanya nini. Culture angekuwa anataka kufanya kitu, angepeleka dem kwa polisi, kuna kesi hata ikuwe kubwa. Yeye as a man he opted kuachia Mungu, akaachana na hiyo story. Hata hapa kwa live bar ile time Collins ulikuja ulituuliza huyu dem ni nani tumpeleke polisi, tukakwambia aje hatutaki. Kwa sababu gani?
Culture has his own reasons. Wacha asipeleke. So kitu tunafanya ni gani? Wacha tu tuitane watu watu support. That's the only support. Tuende sasa, tumemalizana na hiyo. Tuende kwa gari. Gari yenyewe ni ya nani?
Aki sioni tukichanga, tumeshasikia story ingine ya back left. Oi, sioni umalaya sasa mtapunguza wanaume.
Mwiti, wacha nimalize.
Aki sioni umalaya mtapunguza, acha mraruliwe mpaka lini? Hata mko la baki mko culture kola makende bado.
It's Mwiti, please. Please, Mwiti nita drop.
Mko na baki to culture kola makende, ombeni Mungu akola makende.
Please. Please, Mwiti nyamaza.
Na Prince Chala, just hold on.
Mtu akule kutoka chini ukuje
Mwiti, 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 Mwiti.
uibiwe. Eh?
Mwiti, kuna story tumepeanwa hapa. So huyu Prince Chala ni spokesperson wa nani?
Yeah.
Ni spokesperson wa culture. So wacha tu waongee.
Yeah.
Ah, sikiza tu hiyo maelezo yake polepole
Yeah, no, mimi nilikuwa okay, mimi ninanyamaza lakini nasema waombe Mungu is alive, wakupatikana kwa nyumba, kwa sababu hakuna venye unalea mtu, una sacrifice everything for him, alafu tena unaenda unamwacha na siku moja.
na kitu ule demu amesema.
Kwa nini? Hata mtauliwa hata.
That's Collins Baka.
Ombeni Mungu makagare ziko bado. Juu huyo rafiki yake inaonekana ni mwatari wa usalama.
Mwiti.
Wamesema wamepata hiyo dawa, wamesema wamepata hiyo dawa na wanakuja nayo hapa.
Anyway, acha tunyamaze.
So wacha tungoje tusikie.
Yeah. Wacha nimalize point zangu zote ndo nishuke. Yeah, then about the
Na usishuke, hakuna kushuka, hakuna kushuka. Tunataka tu maneno ikuwe sawa. Sisi ni wanaume na wanawake.
So, tuendelee mbele. Alisema vyombo za nyumba ni yeye amenunua na vyombo za nyumba zingine ako na risiti na zingine amefanya naje, amekatakata risiti. Kitu mi najua ile siku vyombo za nyumba zilinunuliwa, mimi na Culture tulienda pamoja tukanunua pamoja, and here are the receipts. Wacha tuonyeshe, tuonyeshe, ndio hii receipt.
Ndio hii ya kwanza,
Alete receipt zake. This is the warranty ya fridge, na ndio hiyo pesa ni nani?
ndio hii hapa, jina ni Culture Production.
Culture Production.
Oh,
Aha, ndio hiyo.
ndio hii.
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu nimulikie receipt. Please, please.
Oh, hata Bisela atakugonga ukicheat. Hata Bisela atachoma nyumba yako. Wewe endelea tu kucheat.
Ah, Mwiti, hold on. Mwiti, Mwiti, please.
Oh, sorry, acha ninyamaze.
Mwiti.
Sorry, sorry, sorry.
Ah, hey, Mwiti tafadhali kidogo.
Na nyamaza basi, pole.
I want you to see something here. Haya, shikilia tu hivyo.
Yeah.
Haya, hii risiti imeandikwa na watu wawili tofauti. Mimi ni mwizi, so allow me to speak from the aspect of a thief. The handwriting in the receipt are from two different people. Okay, ni mimi tu naongea tu kama Collins, si kila mtu.
Yeah. Okay.
If you check carefully, handwriting yenye imeandika Naivas Kasarani na handwriting yenye imeandika Culture Productions are two different handwritings. Okay?
Ah, no, no, Collins, okay. Inaweza kuwa ni Culture alienda kununua, lakini dem ndo alipea Culture pesa akanunue. So what is the point?
No, we understand.
What is the point here? Inaweza kuwa dem alimpea pesa akanunue hiyo fridge.
We understand, but I am no, hold on.
So what is the point of the receipt?
The receipts are just there perhaps to confirm that indeed they have the receipt.
Please, Mwiti, don't spoil my mood tafadhali Mwiti.
Okay?
Mi nimepandishwa hapa nitoe providing.
Sioni, tumeshajua story, sioni chala. Mimi sikuspoili mood.
Ah, Mwiti, hold on. Mwiti, come on. Mwiti, wacha wajieleze. This thing is very critical. Chala, endelea. Receipt ya fridge umeleta, endelea.
Zoom vizuri.
Ndio hiyo pesa.
Ah, usionyeshe pesa message, utaanguka saa hii. Utaanguka saa hii. Hiyo ukionyesha hapa saa hii utaanguka saa hii. Usionyeshane pesa message, account yako itafungwa immediately. Nimekusaidia.
Haya, haya.
Endelea, tuambie tu how much it was paid, blah blah blah.
Haya, naona watu hapa chini wanauliza gari. So about the receipt za vyombo, Ira hajawahi changa kununua vyombo za hizi nyumba. Pesa ambayo zilinunua vyombo za hizi nyumba ni transaction ya Facebook ambayo Culture alitoa tukiwa na yeye, tukaenda kwa duka tukanunua na Culture. So Ira hana mchango yoyote ya vyombo. Tumalizie Ira ya vyombo hapo. Tuendelee sasa na story ya nini ya gari. Gari
Ndio hii dawa, ndio hii dawa tumeipata. Ndio hii.
haya.
Ndio hii dawa. Ndio hii dawa tumeiokota.
Ndio hii.
Mnasema tunadanganya, ndio hii.
Haya.
Tumeipata hii. Ndio hii.
Wa?
Watu wa Google, watu wa Google, ndio hii dawa. Ndio hii dawa. Inaitwa Best Dean. Google Best Dean.
It can cure HIV. Hebu niliona imeandikwa nini?
Kisonono.
Kisonono, ingine ingine.
Hebu mgugu watu wangu, ndio hii dawa tumeiokota.
Syphilis.
Eh? Hisi ile mouthwash ya syphilis.
Kama Chara unasema ati fridge alitoa 26,000 akapea.
Nilipeana Nilipeana cash. Wewe Chala, ulikuwa wapi unaingilia mambo yetu?
Wewe enda kwanza Chara, enda kwanza ukatandikwe.
Ulikuwa wapi? Kapange kwako.
Enda kwanza ukatandikwe.
Kapange kwako, ona huyu unaingilia mambo.
Sichala anachapangwa na Michelle.
Anawadanganya.
Aenda
Huyu Chala
Hakukuwa.
tandikwe kwanza, wewe usijifanye.
anakuja kusema nini? Huyu Chala amekaliwa na Michelle.
Hakuna mahali Chala ashaienda kununua kitu na
Unajua hapa tuna deal na watu wananiliwangwa kila usiku.
Kashughulike la kwako. Huyu Chala shuka. Wamama oye, twende nalo.
Hakuna mahali.
Hey!
Wamama oye, twende nalo. Shuka kapange kwako.
Kosanano HIV.
Tisonana.
Na gari ni yangu.
Ndio hii. Mwiti, mumegugu. Hiyo ni ya nini?
Ndio hii guys, mugoogle. Chala hakuna mahali ashaienda kununua vitu na nani culture, anawadanganya.
Unadanganya nini Chara? Ongea ukweli na
Hii ni ya syphilis ya mdomo. Hii ni ile mouthwash ile ya syphilis ya mdomo.
Chala anamtetea ati anamtetea ati ni hapana.
Ni mouthwash guys. Hii inakiwa ile syphilis ya mdomo, ile ni kaswende ya mdomo hii. Hii enye yako nayo saa hii.
Nimeona hatudanganyi.
Ni ile mouthwash ya mdomo.
Ana Mwiti, hata mkitaka tuende tumulike hiyo gari mtuambie.
Guys, kuna kuwa na kaswende ya mdomo pia.
Hata HIV, hata HIV.
Guys, msinini. Ni mouthwash ile ya kaswende ya mdomo hii.
Haona Google vizuri. Ndio hii. Walinyonyana.
Alinyonya kuma akachomeka. Alinyonya kuma akachomeka.
Haya, kidogo tu, kidogo tu wacha.
Chala akikuja hapa juu anakuja kumtetea. Mimi siongei kama Chala kwa hapa juu.
Na Chara, ukikuja hapa ukuje hapa na uongee kama mwanaume mwenye anatandikwa.
Juu anashindanga amemtetea kila mahali. Mwanaume mzima ana.
Mkubwa hata afikiri.
Hata gari si hao walinunua, gari si yake.
Ah, tulia, haya, wacheni aongee. Oya, ikoaje?
Wewe Chara,
Wacha.
Gari si yake.
Ah, nimewa mute Chala, endelea kuongea.
Wewe Collins, wewe acha kumute hawa
Tulieni.
tutoanishe saa hii.
madem.
Usiongee Chara,
Acha wewe.
Ah, wacha unajua,
tukutoe.
Yako wewe.
we have to listen to the both side.
Tutakutoa yako chai.
Hey, hey, hey.
Tutatoa chai Chara. Hebu nyamaza tafadhali.
Listen.
Acha ni solve mambo yangu.
Listen, listen, listen.
Tutatoa Chara yako.
Ah. We hawa wasichana mimi nitawa drop. Can you listen first? Wacheni aongee pia nyinyi mtapewa chance muongee. Just hold on, Lucy and Ira. With all due respect, okay? Chara, endelea. Na hebu kidogo, let me ask you, just hold on, hold on, msiongee. One second. One second. One second. Nani, Lucy, before muongee, what is the color of that curtain nyuma yako? In real life, what is the color of that curtain? Hii ingine. And mimi tuseme haraka haraka, there's something I want to confirm here. Very urgent.
Brina, hii curtain si yake.
Wanaume ni kara blind. Unajua aje kara koro?
Ah, wewe tulia. Wewe jibu tu swali. Ah, tu jibu tu.
Ni orange, ni
Yeah.
Hey, hii ni orange.
orange.
Basi utulie
Yenye
Ukienda wewe koro unataka kukua personal, hakika kumaanisha hatujasoma.
wewe tulia. Wewe
Tumesoma na wanaume ni kara blind.
nimekuwa si nini hebu kidogo.
Ukijua hizi kara walai utajua hapana.
Lucy, nilikwambia pahali nimefika kiakili utafika next year. Please listen. What is the color of that curtain? Simple question. Sema tu, I want to tell you something. What is the color of that curtain? Nini sijui kutosoma imeingilia wapi na swali yangu.
Unmute, unmutini. Mume mute.
orange.
Orange.
Haya, sawa. Haya, Prince Charles, endelea.
Asante Collins. Yeah, so let me continue. Unajua siwezi ongea makelele mingi zikiwa and I'm not a person of mouthing. So kama kuna kelele hapo uniambie ninyamaze. Yeah, so tulikuwa tunaendelea na receipts, tukamaliza mambo ya receipts, tukaingia mambo ya gari. Wacha tuwafafanulie kitu ya gari venye ilikuwa. Gari ambayo inatajwa hapa inaitwa Honda Fit under the ownership of Dem wa TikTok, jina yake officially ni Lucy. Gari yenyewe siyo ya Ira, with evidences. I'll bring the script. Gari ni ya Lucy kwa sababu gani? Ira ana gari. Lucy anafanyanga kazi ya kupeleka wasichana Gulf, anawadanganya wasichana, anawapeleka Gulf, anaiba pesa. Yeye na Rish Kamunge ni the same. So hiyo kazi hiyo pesa amegather akaiba, ananunua nayo magari.
Hey.
She owns a BMW. Yeah. She owns a BMW nakuletea owns Na wakiongea nitanyamaza, tafadhali wasinipigie makelele.
Yo, ongea tu Lucy, nyinyi mute.
Sitaki makelele.
Ongea tu kwanza Chala, ni kumoto manze.
Yeah, she owns a BMW, she owns a Honda Fit. Registration number KCG ambayo walijuana na Culture kama rafiki ya Culture, wakijuana kwa sababu walikuwa na gari mbili, akamwambia Culture, hii gari yangu naweza kuuzia na nitakupea chat zote wakisikizana. Akamwambia ni nini, kwa sababu unaweza kuuzia kitu utafanya ni Culture akamwomba, before uniuzie, wacha nitembee tembee nayo niipige test, ndio baadaye nikichukua hii gari nijue iko sawa nitakulipa. Culture akamwambia ni sawa. As alikuwa Culture anatumia gari yake, hata akatengeneza gari, akaipiga buffing, akaweka mziki, akatengeneza gari vizuri. Then hii situation ya Ira ikaingilia. Situation ya Ira kuingilia, akafanya aje? Akamwambia, oh, kwa sababu wewe uko side ya Ira, fanya aje, chukua gari yako. So the whole story na the whole setup na kelele ambayo inaletwa leo online ni kwa nini?
Okay.
Culture is a brand.
Shikilia hapo.
Na
Prince, shikilia hapo. We want to evidence. So uko Culture kona any conversation leading to the purchase of this vehicle one or related to the usage of this vehicle for the time being as alleged. Kama kunayo, that one will be better. Please.
Ya, kuna chats zao hapa yeye na demu wa TikTok. Niki iko kwa
So, Ambia Culture achukue namba kwa bio yangu, usionyeshane account yako itaanguka sahi yako. Mwambie achukue namba kwa bio yangu anitumie sahi sahi WhatsApp. We just want to be very honest with everybody because hatutaki muharibiwe jina. Culture is a brand na manager wa Culture amenipigia simu. Mkubwa wake, let me be honest with you. Mkubwa wa Culture amenipigia simu hapa saa hii. She's very disappointed to the core.
Kolo, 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 Kolo. If you are a team master, you cannot take a side.
No, I'm not taking sides. Mwiti, sitaki uharibiwe jina.
You cannot, no, mbona unapigiwa na personally, mbona unapigiwa personally?
The same way.
If you are a team master, a legit one, you cannot.
Ah, no. There is tulia kidogo. Guys, mtu amenipigia ni rafiki yangu. She happens to be the controller of these boys. So tulia. Sisemi hapa ati mambo za taking sides. Her calling me is not taking sides. Okay? Yeah. Her calling me is not taking sides. Her calling me means she's disappointed with what is going on. Hivyo tu. Yeye kunipigia imaanisha ametake sides. Tafadhali. Yeah, Chala, kama nani ako na nini, ako na chats za leading to the exchange of the vehicle or transfer of the vehicle or purchase of the vehicle, anitumie tafadhali WhatsApp. Sahi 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 sahi. Tafadhali.
sahi.
Sawa sawa. Haya, Chala, endelea kuongea.
Anatuma sahi. Yeah, so this whole story imepangwa na nani? The mastermind of this whole story ni Lucy. Na sijui Lucy anaingililia wapi kwa hii story. Just you can ask Lucy what is her relation with Ira na mbona anaingililia hii story yote.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.